Ile ilikuwa sio mimba,
Lakini sasa kwenye hilo, kwa hiyo kumbe tuseme hakuna uhusiano wowote wa kimapenzi kati ya wewe na KESHAS.
haupo kabisa.
Kubwa ile ilikuwaje?
Ile ilikuwa editing. Si unajua sasa hivi teknolojia ni kubwa.
Pata shilingi ngapi?
Hiyo alionipa kikweli siwezi nikasema, ile ni siri yangu na yeye aliyenipa basi. Narudia tena Watanzania waelewe, mahusiano yangu ya kwenye mitandao mengi waga it's not real.
Mtazamaji wa Global TV, leo niko na EBITOKE. Mnajua EBITOKE hapa siku mitatu anatafutwa sana. Kuna maswali ambayo anatakiwa ayajibu kwa ufasaha, kuna vitu ambavyo anatakiwa aviongee. Mambo EBITOKE, hongera kwa kupendeza.
Salama. Asante, nashukuru Mungu.
Unajua, kwanza kabisa swali langu la kwanza EBITOKE kwenda kwako ni kwamba huko vizuri. Unajua mimi nilikuwa nategemea kwamba EBITOKE leo angekuwa nyumbani analea, ananyonyesha. Hii ikoje?
Jamani, mpaka nimepata joto. Kwanza Dada Imelda, mimi naomba nikuombe msamaha kwa sababu wewe ndio mtu ambaye ulinifanyia exclusive kuhusiana na ile mimba yangu ya uongo na kweli. Nikaapa kwako kama nina mimba, na kwa mashabiki wa Global na mashabiki zangu pia wakajua kwamba ni kweli nina mimba ya KESHAS Saluni. Lakini kiukweli ile ilikuwa sio mimba, mimi nilikuwa tu najaribu KESHAS alinilipa ili nimsaidie kumpandisha, I mean biashara yake kujulikana, lakini ilikuwa sio mimba. Kwa hiyo naomba mashabiki zangu wanisamee sana sana kwa hivyo nilivyowadanganya.
Hapo hapo EBITOKE kwamba nachotaka kukijua kwamba ili yaani maanake ulikuwa kuna picha ulipiga ukiwa umevua nguo, yani maana kwamba umepiga na topu, tumbo likionekana kama vile wanavyofanya wamama wajawazito na suruali, na tumbo lilikuwa kubwa. Ile ilikuwaje?
Ile ilikuwa editing. Si unajua sasa hivi teknolojia ni kubwa. Mtu unaweza tu ukachukuliwa kichwa chako ukaweka kwenye nandia ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile ilikuwa editing, ndio maana tumbo langu lilionekana kubwa, lakini kipindi kile pia nilikuwa nimeongezeka. Nilikuwa nimetanuka tanuka, kuna muda nilinenepa sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi walikuwa wanani accuse, hebu una mimba, hebu una mimba. Ndio maana yule jamaa alivyoona hivyo akasema kwa nini usifanye hivi? Mimi nikamwambia mimi nahitaji hela mpaka nifanye hivyo kwa sababu nariziki maisha yangu, nadanganya watu. Kwa hiyo siwezi kuwadanganya watu kama mimi sipati kitu.
Aha.
Kwa hiyo aliniwekea pesa mezani na mimi na shida zangu nikachukua nikawa nimefanya vile.
Kwa hiyo ulipata shilingi ngapi?
Hiyo alionipa kikweli siwezi nikasema, ile ni siri yangu na yeye aliyenipa basi.
Lakini sasa kwenye hilo, kwa hiyo kumbe tuseme hakuna uhusiano wowote wa kimapenzi kati ya wewe na KESHAS.
Haupo kabisa na sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Alikuwa tu ni mshikaji wangu ambaye nilimsaidia kitambo kumpromote biashara yake. Of course tulijuana tangu 2019, lakini hatujawahi kuwa na mahusiano yote ya kimapenzi.
Aha. Nafikiri kuna hii kitu imemkumba, ana hatujajua upande wa pili kama ni kweli kama ni uongo, lakini kama wewe ambaye ulikuwa mtu wako wa karibu na bado mlikuwa mnafanya kazi kwa pamoja, hii kitu inakuwaje?
Kiukweli kwa upande wangu mimi sijui, kwa sababu mimi tu nilikuwa nafanya kazi yake, na of course mimi ndo mtu ambaye nilikuwa namposti sana kazi zake, nilikuwa nampushi sana. Kwa mimi alikuwa akiniletea kazi na posti, lakini huko behind the scene mimi sijui kilichokuwa kinaendelea. Na mimi mwenyewe kiukweli nilishangaa, of course niliona kwamba ni yeye. So in short nilisikitika sana. Lakini pia cha kuambia wadada wengine wawe tu makini, kwa sababu mtu anavyokuwa anafanya hivyo inaonekana kwamba anafanya biashara hivyo, alafu wadada wanaenda wanatoa pesa, alafu bado wanafanyia hivyo vitendo, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kama walifanyia hivyo vitendo kabla havijatakiwa kufika kwenye mtandao, wangeenda tu kuripoti.
Sasa kwa upande wako wewe EBITOKE, najua mko marafiki na mlikuwa marafiki, sijajua nini kimetokea baada ya wewe kuona hivyo vitu vinatambaa kwenye mtandao. Baada ya kuona vile kwenye mtandao, labda ulimtafuta na kuzungumza naye kuweza kujua ukweli wa haya mambo?
Ya, nilimtafuta, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia, nikamwambia mbona naona hiki? Akakataa, akasema huyo sio mimi. Kwa mara ya kwanza nikakubali. Tena likatokea tokeo la pili. Nikaangalia vizuri sura yake, nikazoom sura yake, nikaona kabisa ni yeye. Yaani ni yeye kwa sababu naijua vizuri sura yake. Nikampigia tena, nikamwambia mbona unakataa? Kwa nini naona ni sura yako? Akasema no, atakuwa ameedit. Nikasema editing nazijua, huyu ni wewe kabisa. Umeelewa? Lakini bado alikataa. Basi kama mtu alikataa, mimi nikaendelea kumwacha. Sasa baadaye nikaona kama imekuwa tena fani, anaona kama vile ndo sijui wanampromote anakuwa, lakini mimi nilimshauri nikamwambia kwa hicho kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kinakuharibia, alafu na pia kwa upande wangu mimi naonekana mimi Tunashirikiana kwa sababu mimi ndo nilikuwa karibu na wewe na mimi ndo nilikuwa na kupush kazi zako. Kwa hiyo please kanusha. Mwenyewe hata hajanisikiliza, akaendelea mambo yake, basi na mimi nikasema nisijihangaishe, nikawa nimemwacha.
Kwa upande wako mahusiano yako sasa, ambayo yale mahusiano ya kweli yamekuwaje au yanaendaje baada ya hiyo skendo na baada ya vitu ambavyo kutokea?
Kiukweli mahusiano yangu ya ukweli, boyfriend wangu mwenyewe anaelewa, anajua kwa sababu mpaka anafanya hizo photoshoot yeye mwenyewe alikuwepo. Mpaka analipwa hiyo pesa yeye mwenyewe alikuwepo kabisa, na yeye ndo alisema chukua, if is money take. Na yeye anamjua kabisa kwa sababu tulikuwa tunachill pamoja, tunapika chakula tunakula pamoja, kwa hiyo alikuwa anamjua na pia alimuomba akawa amemuelewa. Kwa hiyo mahusiano yangu ya kawaida hayajaathirika kwa chochote.
Aha. Okay, basi kwa sababu unasema kwamba ilikuwa ni ile inaitwa ni fake na bado Watanzania waliamini EBITOKE ana mtoto na umezaa na una nini, unawaambia neno gani Watanzania, lakini pia mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
Ya, Watanzania kiujumla mimi naomba tu msamaha kwa ile skendo. Kwa sababu sijategemea kama ingekuwa hivi, kwa sababu imekuja kunionyesha kama na mimi ni yule yule mwathirika kama wale wadada wengine na watu wanahisi mimi najua vizuri. Okay, na watu walikuwa wananiattack sana baada ya hiyo, unajua. Kwa hiyo mimi naomba tu wanisamee na pia wasahau, yapite, tugange yajayo.
Aha.
So mambo ya mitandao, mapenzi, kiukweli mimi narudia tena Watanzania waelewe, mahusiano yangu ya kwenye mitandao mengi waga it's not really. Mimi sijawahi kuposti mahusiano yangu ya ukweli kabisa. Yaani sijawahi kumposti mwanaume wangu wa ukweli. Kwa hiyo mahusiano ambayo yako kwenye mitandao hayo ni mahusiano tu ya kimtandao tandao. Ila in reality kiukweli na bibi wangu kabisa ambaye hata siwezi nikamwonyesha mkono wake.
Basi EBITOKE, mimi naomba nikushukuru kwa sababu umeweza kuweka wazi kitu ambacho Watanzania kilikuwa kinaumiza maswali mengi na kujua labda mtoto ilikuwaje hivi na hivi, mambo mengi yametokea, lakini kwa vile umeweka wazi, nafikiri mashabiki watakuwa wamekuelewa sana.
Ya, nashukuru sana, wanielewe jamani, mashabiki wa Global TV, wanielewe kabisa. Na wanisamee, wasinichoke.
Okay.
Haya, asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza EBITOKE, ameweza kuweka wazi kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ameweka wazi kwamba hajawahi kuwa mjamzito na wala hajawahi kuwa kwenye mahusiano, akamuonyesha mwanaume wake wazi. Naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Zakaria Juma. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.